Tunataka wokovu wa staili hii ama wa namna hii. Hatutamani wokovu ambao mtu atanena tu lakini hataki kuyaishi. Tunataka wokovu ambao mtu akinena atasema kama Paulo, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Watu wengi hawana ujasiri wa kuzungumza kitu kama hicho kulingana na makando kando mengi. Yaani watu wamerahisisha dhambi kana kwamba ni kitu ambacho mtu hawezi kukishinda. Wamerahisisha uovu kana kwamba ni kitu mtu hawezi kukishinda. Ni kama unashinda kwa bahati nasibu tu, kwa neema tu. Paulo anasema ni neema ya Mungu pamoja nami. Sasa ukiangalia wokovu ambao aliweza kutusimamia mtumishi wa Mungu Mbarikiwa na roho ya Mungu iliyo ndani ya Mbarikiwa ambayo ilitaka kutufafanulia ama ilikuwa inatufafanulia kuhusu wokovu. Na ndio maana kwamba siku zote ilizingatia utu wa mtu, haikuzingatia kitu chochote. Yaani anasema abudu uwezavyo, fanya chochote uwezavyo, lakini utokezee kwenye utu. Sio unaweka Biblia kwa pani, lakini maisha yako hayaeleweki. Haya maisha ambayo hizi dhambi ni kwamba watu wanashindwa, hata wale wanaojiita wachungaji wamelegea kabisa, hawawezi kabisa kushinda dhambi. Kwa hiyo usifikiri mtu akishasomea uchungaji ndo tayari anaweza kashinda dhambi, hakuna. Na usiseme ni neema ya Mungu tu, no. Vinatakiwa viwe vyote vitu viwili vyenye ushirikiano hapo, neema ya Mungu pamoja nami. Ina maana neema ya Mungu inisaidiane, ninaomba nguvu kupitia maombi, ninaomba nguvu ya Mungu inisaidie, alafu pia mimi nafanya jitihada kubwa kuikataa dhambi. Yaani naona kabisa dhambi ile pale, yani kwa mfano mdada, unamwona mdada yule pale, yaani natamani tu nizini naye yule pale. Paulo anakuambia ni neema pamoja nami, yaani mimi naamua kuyageuza macho makusudi, hata kama tamaa unakuta zimeinuka vipi, lakini naamua kugeuza macho makusudi ili nisitende dhambi kwa faida yangu mimi, kwa sababu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sione tunaongozwa na mamlaka hizi, tunaongozwa, uovu unazidi kuendelea, ni kwa sababu mtu akishashindwa kujilinda kwenye tamaa, mengine hayo atakuyanga kuyanga sana. Na ndio maana Yesu alipokuja alishughulika na wakubwa wakubwa tu. Ndicho ambacho kimemkosti mtumishi wa Mungu Mbarikiwa kuweza kujaribu kuondoa uovu uliomo ndani ya mtu wa aina yoyote, kukemea. Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Kumbe kupiga kelele, kukemea ni ili wengine waogope wasitende dhambi. Ikiwa tutawanyamazisha watu wanaosimama katika kweli, ujue kila nyumba itakaa na bastola ndani, itakaa na upanga, itakaa na mafyekeo. Kwa nini? Kwa sababu tu uovu utaendelea, hakuna mtu ambaye atamkataza mwenzake. Kila mtu ataangalia niponye nafsi yangu, na kuponya nafsi huko basi ni kujilinda. Unakuta na silaha za mwili, wakati Mungu hakutaka tuishi hivyo. Yeye Mungu lengo lake alitaka binadamu awe binadamu, na kama alitaka binadamu awe binadamu, kuna kanuni za kuziishi ili uwe binadamu, uwe na huruma juu ya mtu mwingine. Usifikiri kujinufaisha wewe tu, hebu fikiri mtu mwingine, kumnufaisha mtu mwingine ama mwende sawa. Ndicho ambacho mtumishi wa Mungu Mbarikiwa alifanikiwa sana kukifanya juu ya watu wake. Anaweza kaja leo teja maskini kabisa, lakini leo hii akawa na uwezo mzuri, sio anampa fedha. Kuna mtu mwingine nikasema, yani Mbarikiwa kiujumla kasaidia watu, unakuta amempa hichi, sio anampa fedha tu. Akimpa fedha hiyo anaifuatilia kazalishe kiasi hiki, alafu wewe uwe na akiba kama 500,000 kwenye benki. Hiyo akiba sio ya sadaka, yani iache tu huko. Kwa nawaambia hivyo iache, anafundisha maisha kwamba usitumie kwa kujilinganisha. Hebu jaribu kuishi maisha ya kujinyima wakati unatafuta kufanikiwa. Kwa unakuta anatufundisha kwa kanuni za kawaida. Ukisoma hata Yesu Paulo mwenyewe anazungumza Kwamba mtu anayeenda bila utaratibu, hebu huyo mtu hata kula naye msile naye, ili ajifunze, kwa sababu huyo mtu hujishughulisha na shughuli za wengine, za kwake hajishughulishi nazo. Utamkuta napiga stori, anapenda kukaa kwenye stori tu, unapopiga stori, ilikuwaje huku namsaidia mwenzio tu shughuli ambazo we mwenyewe lengo lako ule tu, wakati una uwezo wa kujifanyia shughuli zako za mikono na ukanufaika. Alafu Yesu alishughulika na wachungaji wasioenda bila utaratibu. Hawa waliosomea aliwashughulikia kwa sababu walikuwa wanaenda bila utaratibu. Wao wamesomea tu, lakini kuyaishi hawawezi. Mathayo 23 mstari wa kwanza. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao musitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Akifika madhabahuni ni mwendo wa kukoroma mpaka jasho linamtoka, ni kufuta na leso tu jasho, lakini anakoroma mambo ambayo hawezi kuyatenda. Yoyote mtakayoambiwa lililo jema lolote lishikeni, alafu mkalitende. Ila wao yale wanayotenda, anakoroma lakini kuna binti anamtesa mle ndani, anakoroma lakini kuna wanawake mle ndani. Ni mwendo wa kutongoza tu na kusema wazuri hawa, hawa wazuri, amekuja mwanamke mzuri. Wanakoroma tu, wamevaa tai tu, lakini ndani ni maozo matupu, hawawezi kuyaishi hata kidogo. Mimi nikwambie kwamba dunia hii, kadri unavyokaa kimya sana, ndivyo uovu unavyoongezeka. Mtu wa Mungu ni balozi, unatakiwa uombe sana, alafu upite ukemee. Akina Paulo wasingezunguka mara Antiokia, mara Asia, mara wapi, wasingezunguka kote huko, wangekaa mahali penye maombi tu. Lakini kwa nini walikaa mahali wakakaa wakaomba, lakini bado walitoka nje? Walitoka nje kusudi wokovu usichafuliwe, ila neema ya Mungu izidi kuenea katika dunia, uovu usitawale. Na ndio maana alizungumza watu walipoenda kumkokota Yasoni, wakasema he, hawa waliopindua ulimwengu wamefika na huku. Ina maana hao wakina Paulo walikuwa ni wazungukaji, hamna kulala. Paulo anafundisha amekaa gorofani mpaka mtu anadondoka, anasinzia usiku wa manane. Alafu leo hii wewe useme utaenda mbinguni tu kwa bahati nasibu. Watu wa Mungu, mimi niwaambie, njia hii si lele mama. Asante.